Nilisikia amekutana na Obama. Oh, Harmonize! Obama akashtuka alipomwona Harmonize hakuamini. Ah, hujapata hiyo?
Hiyo mimi sijaipata. Amekutana nani?
Obama alikuwa katika mall moja hivi anatembea tembea Harmonize. Yaani Obama ndiye alipomuona Harmonize, Obama ndo kashtuka. Oh, Harmonize! What's up, man? Anaenda kumpa mkono amsalimia Harmonize. Ah, oh, yeah, yeah. Ah, wewe acha bwana. Huyu kijana bwana ni mtamu. Harmonize ni mtamu. Hebu sema Harmonize ni mtamu, sema.
Jamani, semeni hapo chini kwenye comment.
Ah, wewe nataka useme wewe, sio jamani. Sema Harmonize ni mtamu. Sema. Sema, sema. Sema bwana. Unazingua siku nyingine sitakupa interview. Wallahi billahi sema. Si nitakuzingua siku ukija mimi sikupi interview. Wallahi billahi nakwambia.
Nadhani wasanii wengine unamuonaje Harmonize kwa hii heshima ambayo anapewa ama anaonyesha pale Marekani?
Wasanii wengine wanatamani heshima hiyo wawe nayo wao. Hasa kama Diamond anajuta kwa nini mtoto Harmonize ana heshima kubwa, sio Marekani peke yake, mataifa yote amemkubali Harmonize. Umeona? Kwa sababu mimi kitu yani acha bwana, Mungu huyu alhamdulillah.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTanzania.
Yuko Marekani sasa hivi anazunguka tu na ni juzi sijui nilisikia amekutana na Obama. Oh, Harmonize! Obama akashtuka alipomwona Harmonize hakuamini. Ah, hujapata hiyo?
Hiyo mimi sijaipata. Amekutana nani?
Obama alikuwa katika mall moja hivi anatembea tembea Harmonize. Yaani Obama ndiye alipomuona Harmonize, Obama ndo kashtuka. Oh, Harmonize! What's up, man? Anaenda kumpa mkono amsalimia Harmonize. Ah, oh, yeah, yeah. Ah, wewe unacheza nini? Sema Harmonize si mtu wa show off. Umeona? Na hakutegemea kama atakutana na nani, na Obama, labda zingechukuliwa kamera nini zikarekodiwa. Kwa hiyo si mtu wa show off, lakini angekuwa mwenzetu.
Hapo hapo. Kwa hiyo rais mstaafu wa Marekani ambaye ni Barack Obama ndio alikuwa wa kwanza kumuona Harmonize.
Ndio wa kwanza kumuona Harmonize. Harmonize alikuwa yuko busy na mambo yake. Akampa mkono, wakasalimiana, akamwalika Harmonize nafikiri. Na kitu kama hicho, lakini Harmonize hakupata time, hakupata muda.
Labda ni vitu gani ambavyo vinampa umaarufu Harmonize kwa kwenye mataifa makubwa?
Kujitambua na uthubutu na kujiamini na mashairi bora na sauti nzuri na ufundi wa kuitumia ile sauti. Harmonize ni fundi. Unajua mimi nimesoma chuo cha Kiislamu, chuo Kiarabu najua. Kuna somo linaitwa arudhi. Somo la kuandika mashairi. Kwa mimi mwanamuziki akiandika nyimbo najua ni mwandishi bora, huyu si mwandishi bora. Huyu anajua, huyu anajua. Kuna zile nagma akiimba najua ni mwanamuziki bora. Kuna nagma mtu akiimba unajua huyu kweli ni mwanamuziki. Anavyoenda, anapanda, anashuka na we. Harmonize ni mimi yani mimi toka niko mdogo nilikuwa napenda sana muziki. Lakini kwa sasa Harmonize kasababisha mimi nizidi kuupenda muziki. Yaani nikasema hivi kumbe muziki ni mtamu namna kiasi hiki kwa sababu ya Harmonize.
Kwa hiyo Konde Boy alivyoingia tu kwenye game,
Wee, muziki umebadilika baba.
ulianza kumkubali Harmonize akiwa upande ule ama tu baada ya kuondoka?
Harmonize unajua alipokuwa kule naona kipaji chake kilikuwa kinataka kinafukuta kitoke, naona watu wakakizuia kitoke, watu wakizuia. Kwa hiyo tulikuwa hatujamjua vizuri kwa sababu angetoka kule watu wengi wasingejulikana. Kwa Harmonize nimekuja kumjua baada ya kujitambua, akatoka kule akajisimamia mwenyewe, ndio Harmonize akatoa ile uwezo wake na kipaji chake akakionyesha live wazi wazi.
Kwamba ndio mimi Konde Boy.
Ndio Harmonize. Ah, we acha bwana. Huyu kijana bwana ni mtamu. Harmonize ni mtamu. Hebu sema Harmonize ni mtamu, sema.
Jamani, semeni hapo chini kwenye comment.
Ah, wewe nataka useme wewe, sio jamani. Sema Harmonize ni mtamu. Sema. Sema, sema. Sema bwana. Unazingua siku nyingine sitakupa interview. Wallahi billahi sema. Si nitakuzingua siku ukija mimi sikupi interview. Wallahi billahi nakwambia. Ah. Kama sema kamera pale. Serious. Usiposema hatuendelei. Wewe sema Harmonize ni mtamu. Sema.
Jamani, andikeni hapo chini kwenye comment, Harmonize ni mtamu.
Yes, kashasema tayari.
Huo ni
Kashasema Harmonize ni mtamu. Hivyo hapo sawa. Harmonize ni mtamu. Sema wewe mwandishi, wewe, na wewe pia mwandishi mtamu. Kwa sababu umetumia hekima, umejifanya useme semeni Harmonize ni mtamu, kumbe wasema kweli wewe.
Sawa.
Inasemekana kwamba hii ngoma ya Single Again ni moja ya ngoma ambayo imempeleka viral Harmonize kwenye mataifa makubwa, ndio maana mpaka sasa hivi Harmonize katia nanga pale Marekani, bado anapiga show kwenye majimbo mbalimbali pale Marekani. Juzi alikuwa pale Indiana, bila shaka jimbo linaitwa Indianapolis pale Marekani, Arizona, wapi, anazidi kuiwasha kupitia ngoma yake ya Single Again. Hii kwako unaonaje? Single Again ndio imempa umaarufu Harmonize Marekani.
Narudia kusema Harmonize ni mtamu. Harmonize ni mtamu. Harmonize ni mtamu wallahi. Harmonize anajua kuimba.
Unadhani wasanii wengine unamuonaje Harmonize kwa hii heshima ambayo anapewa ama anaonyesha pale Marekani?
Wasanii wengine wanatamani heshima hiyo wawe nayo wao. Hasa kama Diamond anajuta kwa nini mtoto Harmonize ana heshima kubwa, sio Marekani peke yake, mataifa yote amemkubali Harmonize. Umeona? Kwa sababu mimi kitu yani acha bada Mungu huyu alhamdulillah. Harmonize ni mtamu. Harmonize ni mtamu brother.
Na anazidi kwenda viral kabisa.
Na bado anasema na bado. Wallahi nasema na bado. Yaani Harmonize ni mtamu. Harmonize atafika mbali. Harmonize ataipeperusha bendera ya Tanzania. Harmonize itafikia hatua wale kina Dynamo kina nini kutaka kumuona watakaa nje kumsubiri masaa hata 50 ndio wamuone Harmonize ama wakose kumuona.
Kwa hiyo huyo Dynamo atakuwa sasa anamuona Harmonize kwa mbinde.
Sasa hivi wenyewe kumuona ni kazi kumuona.
Ngoja kwanza, kwani kati ya Harmonize na Diamond Platnumz nani ambaye anataka amuone mwenzake waonane kabisa uso kwa uso?
Harmonize ni mtamu. Harmonize ni mtamu brother. Kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza kule Chunya. Kibaya cha jitembeza wapi? Malizia. Kibaya cha jitembeza wapi? Chunya.
Tumeona Harmonize anacheza tena maferali pale Marekani. Harmonize yuko na maferali nini? Harmonize anajiweka kinyamwezi zaidi kijana huyu.
Harmonize ni mtamu. Ah we, Harmonize ni mtamu. Wow, Harmonize ni hatari. Mimi Harmonize namkubali sana brother. Harmonize anajua kuimba. Na nasema jamani, mimi najua mziki. Najua mziki. Na ninamaanisha ninapokuambia Harmonize ni mtamu, namaanisha Harmonize ana haki ya kutembelea maferari kwa sababu Harmonize ni mtamu.
Hiyo haki anayo.
Ana haki hiyo. Harmonize. We. Harmonize anajitambua. Harmonize anajua anachokifanya.
Kama kuna fungu lolote ambalo unapewa ndio maana unaongea haya maneno.
Brother, katika maisha yangu naweza nikampenda mtu na mtu asinione. Yaani na huwa sina shobo. Na ndio maana hujui kuna mimi nimepost picha niko na msanii fulani au nimemtafuta hata siku moja.
Shobo shobo huna.
Mimi na maisha yangu brother, na maisha yangu naongea haki lillahi. Nazungumza kwa sababu mimi pia ni Mtanzania, napenda mziki, ndio furaha yangu, ndio ilikuwa style yangu kubwa. Mimi nilikuwa nafanya mziki pia, nasimamia mziki na ujua toka niko mdogo nilikuwa napenda mziki. Toka niko mdogo nilishawahi kusimamia mziki na nashindanisha watoto wadogo na mimi niko mdogo. Nawapa karanga. Shindaneni mcheze, imbeni. Nafanya hivyo. Kwa hiyo unajua mziki na nafanya kitu ambacho napenda. Alhubbu fil ardhi ba'dhu min takhayyirina. Hayo ni mapenzi tu. Laula mnajidu fiha la ikhtaranahu. Kwa hiyo mtu akipenda kitu ndio hivyo. Umenifahamu?
Tutarajie kumuona Harmonize labda anafanya collab na msanii wa Marekani kwa sababu Harmonize yupo kule na bado hajatangaza tarehe rasmi ya kurudi Bongo.
Harmonize ashatakiwa sana na wasanii wa kule, sio kwamba ndio anataka, ashatakiwa sana na wasanii wa Marekani. Unajua Harmonize si mtu wa show off kama yule mwenzetu akienda naomba tupige picha na wewe. Na alikuwa ameenda kutengeneza albamu wa Marekani. Kaenda kule mara anaposti yuko na kina Akon, mara kina wasanii wale waliozeka zeka wale ambao wameshachuja kule ndio umeona. Harmonize hana tabia hiyo. Harmonize anatengeneza heshima yake, hatumii kupandia mgongo wa mtu fulani. Harmonize hahitaji watu wazungumze. Harmonize amepiga picha na mtu fulani na msanii fulani. Harmonize amekuta fulani na mtu fulani. Hana hizo.
Kwa hiyo hata hii clip ama picha ambayo amekutana na Obama, picha hii Harmonize na Obama haiwezi kupostiwa.
Hizo tunazijua si watu wa ndani. Angesha posti. Umeona, si mtu wa show off. Nimeshasema Harmonize si mtu wa show off. Harmonize anachokitaka anatengeneza heshima kubwa duniani kama waliokuwa nayo kina Bob Marley.
Labda Obama akamwambia nini Harmonize baada ya kuonana na live kabisa?
Obama alimwambia kwamba wewe utafika mbali sana.
Hiyo ndio kauli ya Obama kwa Harmonize.
Kauli ya kubwa ya Obama kwa Harmonize kwamba wewe ni mwanamuziki mzuri sana.
Nakubali sana.
Labda Obama kataja ngoma ya Harmonize ambayo anaipenda.
Kataja nyingi sana lakini sina haja kuzitaja na mimi. Maana sitaki kuzungumzia mambo mazungumzo, maana hii ni siri, ni secret issue. So siwezi kuzungumza mazungumzo aliyozungumza pale na nini, lakini in short kwamba fahamu kwamba Harmonize kaonwa na Obama, Obama akamkimbilia. Nieleweni Kiswahili. Sio kwamba Harmonize kamuona Obama akamkimbilia Obama. Obama ndo wa kwanza kumuona Harmonize.
Konde Boy kavimba na
Konde Boy. Akamkimbilia akampa mkono, anasema nakupenda sana, unajua kuimba. Unaimba vizuri sana.
Hiyo ni kauli ya Obama kwa Harmonize.
Kwa
Bila shaka uliona mwanamuziki Diamond Platnumz alitangaza kwenda kupiga show Ujerumani, lakini kwa bahati mbaya show ya Diamond Platnumz ilipata dosari pale Ujerumani. Show ya Diamond Platnumz haikwenda sawa, na Diamond Platnumz alizungumza kwamba promoter alizingua. Diamond alisema kwamba promoter mambo hayakwenda sawa. Nadhani kwa nini show ya Diamond Platnumz ama ulipokeaje taarifa za show ya Diamond Platnumz kuahirishwa? Karibu.
Kwanza umeniumiza sana, ni ghafla sikutarajia kama utatajia jina hilo la huyo mtu. Wallahi nimeshtuka hata mpaka mapiga moyo, yaani moyo umeshtuka umeuma. Kama nikajishika hivi. Unajua promoter mambo ya kwa mazuri, umepanda ndege paka Ujerumani brother. Mambo ya sema umeenda paka Ujerumani. Hakuna hiyo kitu bwana. Muziki sasa hivi ni wa Harmonize bwana. Mimi nimeona post yake amesema anaenda kufanya show Chunya, si ndio? Dynamo wa zamani si Dynamo wa sasa. Dynamo wa sasa ni Dynamo wa Chunya. Wa kwenda kufanya show Chunya, Bariadi, Kahama huko, Nzega Nzega, Runzewe. Runzewe, unapafahamu Runzewe huko, aende Runzewe akafanya show huko. Hapa Dar es Salaam pia watu wa kufikiria. Hakuna promoter mpumbavu anaweza kupandisha ndege uende kule tena go and return. Tiketi kwenda kurudi alafu rudi bila apata hasara yeye mwenyewe. Hakuna alienda kuangalia ile show.
Sawa, jamaa baada ya kufika pale Ujerumani akajirekodi clip moja akazungumza kwamba kesho ndo siku rasmi kabisa ambayo
Yes, umeona? Kesho ndio siku rasmi ya nini? Ya show.
Na alipokelewa kwa maua pale, watu walimpa maua pale.
Hao wenzake na promoter, nakwambia mimi najua mambo ya show bro, kwa sababu mimi nimesimamia mambo ya muziki najua. Yaani najua na nishapeleka wasanii nje najua. Yaani najua wallahi bila najua. Kwa na hiyo clip, kurekodi clip lazima anakuwa chini ya promoter. Sasa hivi rekodi clip ili watu wajue umeshaingia mjini huko Ujerumani sasa hivi. Lakini hakuna aliye respond. Hakuna aliyeonyesha ushirikiano kama aenda kwenye show ya Dynamo. Hakuna. Yaani nafikiri Dynamo huko aliko sasa hivi anajua kama Ustaz Juma kweli ni msema kweli. Watu anamtaka. Sasa hivi anakula good time tu na Harmonize.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTANZANIA